Haleluya. Leo ningependa nifundishe dalili ambazo ukiziona zinaonyesha kwamba una karama ya uponyaji, na nitaenda kukuonyesha dalili tano. Karama ya uponyaji ni moja ya karama ambazo ziko zaidi ya 9, japokuwa kwenye Wakorinto ziko 9, lakini ziko zaidi ya 9, okay? Na moja ya karama ni karama ya uponyaji. Na lazima ujue kwamba anayetoa hizi karama ni Roho Mtakatifu. So moja kwa moja lazima ujue mahusiano yako na Roho Mtakatifu ndio yataamua. Okay? Hakuna ambaye anaweza kuwa na hizi karama kama hana mahusiano na Roho Mtakatifu. Na ndio maana kanisa ambalo limemdharau Roho Mtakatifu halina karama, na kanisa lisilo na karama ni kanisa ambalo limepooza. Umenielewa? Yes, wanahitajika watu wenye karama kwa sababu karama zipo kwa ajili ya kanisa. Umenielewa? Kanisa ambalo halina karama, hazionekani, hazifanyi kazi, ni kanisa ambalo limepooza. Kutakuwa na wagonjwa, kutakuwa na watu wanaenda kwa waganga kila mahali. Kwa sababu karama moja ya karama ni neno la maarifa. Ili maana yake linaweza likafunua hata siri ya jambo kwamba huyu ni mgonjwa wa hiki na hiki kabla hata hujasema. Okay? Lakini kuna neno la hekima na karama zingine. Kwa nataka ujue kwanza hapa ili tuelewane kwamba hizi karama ni kwa sababu ya mahusiano yako na Roho Mtakatifu, haziji tu. So unaweza ukawa unazitamani hizi karama, lakini kama Roho Mtakatifu unamuignore, maana yake kuna changamoto. Ndio maana ukishaitwa kwenye huduma kama sisi hivi kwenye hii neema, moja ya kitu ambacho Roho Mungu anaweka msukumo ndani yako ni kumjua yeye. Kwa sababu ni ngumu sana kuoperate kwenye karama fulani bila ya kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Haleluya. So naenda kukuonyesha hizi dalili tano, utajuaje kama unahitaji utajuaje kama una karama ya uponyaji. Namba 1 ni huruma. Yes. Yaani pale unapoona mgonjwa, by any means unasema ndani yako, unasema kama mimi ningekuwa na kipawa hiki au karama hii, huyu mtu ningemwombea akapona. Yaani kila mtu unayemuona anasumbuliwa na ugonjwa fulani, unatamani somehow uweze kusaidia. Umeelewa? Sio kusaidia kwa fedha, kusaidia apone hapo hapo. Okay? Umenielewa? Yes. Kwa sababu kuna karama ya utoaji pia, tofauti na karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji unatamani huyo mtu ambaye ni mgonjwa hapo hapo afanyeje? Apone. Yaani mwekee mkono apone. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ukiwa unaona wagonjwa afu unatamani wapone, sio wasaidie waende hospitali, wapone. Yaani wewe ndo utumike pale na Mungu kumponya yule mtu. Maana yake ni nini? Maana yake una hiyo karama. Mathayo 14:14, Mathayo 14:14. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Kilichofanya Yesu atembee aponye hao wagonjwa ni nini? Ni kwa sababu aliwahurumia. Remember, Yesu alikuwa anatembea kwenye, alikuwa na mafuta ya uponyaji, si ndio? Kuanzia Luka 4:17. I mean Luka 4:18. Ukisoma utaelewa. Namba 2, lazima uamini kwamba inawezekana kuombea mtu na akapona. Yaani lazima uamini. Kama hauamini, kwa mfano kama watu wanavyosema uponyaji wa kiroho haupo, na ukaamini, maana yake ni kwamba umefunga mlango wa Roho Mtakatifu kufanya kazi kwenye karama hiyo. So umezuia kutembea kwenye karama ya uponyaji hata kama ulizaliwa nayo. So tuna makanisa ambayo yameua karama za watu. Tuna watumishi ambao wameua karama za watu. Na hawa watu kwa sababu wanakuwa bado wachanga, ukishamwambia hivyo tu analishika hilo. Akisha alishika hilo, akisha alishikilia hilo, maana yake umemharibu. Kwa sababu kitendo cha kusema tu yeye uponyaji wa kiroho haupo, amekataa ile karama ya uponyaji. So tuna watumishi wanawaambia watu hamna mgonjwa, peleka hospitali.
Hamna mambo ya hayo mambo yalikuwepo zamani. Ukiamini mafundisho kama hayo, umeizima ile karama yako. Namba 3, angalia aina za ndoto ambazo unaota. Kwa mfano, kama unaota ndoto unaombea watu wanapona. Kuna watu wana karama kubwa sana ya uponyaji lakini hawajui. Mwingine unamwekea mkono mtu kakatwa vidole vinaota. Kakatwa mguu unaweka mkono unaota. It is very possible mkono kuota, mguu kuota. Umenielewa? Ila una hiyo imani au dini imesha kuharibu? Kwa moja ya kazi ya dini ni kuharibu watu. Ndio kazi yake kubwa hiyo. Kuwatoa kwenye neno na kuwaleta duniani. Kuwatoa kwenye neno la Mungu. Ndio kazi ya dini. Hamna uponyaji wa kiroho, inakutoa taratibu. Na inakwambia ndoto, ndoto msifuatilie. Ndoto hizo hamna kitu. Nakwambia hivi, mtumishi yote wa Mungu, moja ya njia ambayo Mungu anasema nayo ni ndoto. Hata mimi Mungu kasema na mimi vitu vingi tu kupitia ndoto. Kidharau ndoto, umemdharau Mungu mwenyewe. Hasa ndoto ambazo zimetoka kwake, ambazo ziko sawa sawa na neno lake. So ukishaona ndoto, kwa mfano unaombea mtu, umewekea mikono mtu unaombea, na kuna mtu utaanza kuota huko na mtumishi wa Mungu. Yes, mimi mfano nilikuwa naotaga hivyo. Mtumishi yupo kule anaomba na mimi niko naombea mtu mwingine huko. Kwa hiyo ukishaanza kuota hivyo, maana yake una karama ya nini? Ya uponyaji. Ukiombea unaponya watu. Kuna mtu utaomba upo kwa watu wengi, unaombea watu wanafunguliwa, wanafanya hiki. Namba 4, aina ya watumishi ambao unapenda kufuatilia. Ukishaona unajisikia raha sana kufuatilia, mfano mimi before hata hapa nilikuwa napenda kufuatilia clip za uponyaji. Yaani nilikuwa napenda tu kuona mtu anaombewa anapona. Yaani hizo tu clip inaweza ikawa video ndefu, sawa, mafundisho nilikuwa nasikiliza. Lakini kwa sababu mafundisho lazima ni download iwe katika audio, lakini uponyaji si lazima niangalie nione anavyofanya. Sasa nilikuwa nasukuma hadi mwisho kule kwenye deliverance. Nikifika pale ndo sehemu ya kuangalia watu wanavyofunguliwa, nasikia raha kweli. Nilikuwa nasikia raha sana. Unaelewa? Kwa nilikuwa napenda kufuatilia watumishi ambao wanatembea kwenye karama za nini? Za uponyaji. Watumishi ambao wamepewa neema ya nini? Ya uponyaji. Hiyo ni alama pia ya kwamba hicho kitu kimo ndani yako. Ukishaona unasukumwa hasa vitu vya Mungu fulani fulani, maana yake hicho kitu kimo ndani yako. Haleluya. So ukiona unafuatilia watumishi ambao wanaombea watu, wana karama za uponyaji, maana yake na wewe unayo. Umenielewa? Ukiona unafuatilia motivation, my friend, na wewe ndo motivation speaker sasa. Kwa sababu kuna watu wanapenda tu kusikiliza, anaambiwa utanunua gari, wala usijali, utanunua gari, utanunua tu gari. Ni neno zuri, lakini kama utamwambia tu hivyo ukaishia hapo, usimuonyeshe Mungu anafanya vipi kazi kubariki watu, huyo unamharibu. Baada ya muda anaacha wokovu, si gari halioni, anaona uongo tu, kumbe hamna hata magari. You see? Kwa hiyo kutaka kujua kama unafuatilia watumishi ambao wanazungumzia mambo ya uponyaji sana. Niyo. Kwa mfano kama mimi ukiniota mara nyingi Mungu alivyonipa neema, mara nyingi utanikuta kama sikufundishi basi naombea. Okay? Yes, mara nyingi ni hivyo. Why? Mungu akishakuweka huko, maana yake icon yako inakuwa hiyo. Hata malaika, aina ya malaika unayepewa si wa huduma uliopewa. So huduma yako kama ipo eneo fulani, Mungu anakupa malaika wa hiyo huduma. Yaani kusudi lako ndio linaamua Mungu akupe malaika wa aina gani. Sema haleluya. Yes. Namba 5. Namba 5. Unakuwa na kiu ya sasa huko juu si ni huruma kusaidia kuwa nanili. Yaani point ya kwanza nilisema kuwahurumia. Hii ya tano, kiu ya kuona watu wanaponywa ni tofauti.
Hii hapa maana yake nakusukuma ujifunze. Hii nyingine unaweza tu kuwa na hisi huruma alafu uchukuage hatua yoyote. Na hii mara nyingi inakuwa kabla hata bado hujaanza sana kuingia deep. Ukiona tu mtu, yani unaumia tu unaishia hapo. Unaumia unatamani tu. Lakini hii huku unakuwa na kiu. Kuna mtu unatamani, yani unaweka mkono hata kama apone asipone. Yani unakuwa na kiu, na hii kiu inaambatana na kuyatafuta maarifa ya Mungu, sio tu kumhurumia mtu. Hapa ndo unaanza kufuatilia mafundisho. Mfano unaweza ukasearch, unataka kujua huyu mtumishi alianzaje yeye kuponya watu. Umenielewa? Unaanza kuandika, labda unaandika mara ya kwanza kumponya mtu, first time healing a person. Unataka kujua wao walianza anzaje hawa watu. Umenielewa? Hiyo sasa imeshatoka kwenye kuhurumia, imeenda kwenye nini? Kwenye kiu, kwenye kufanya kabisa. Hapo ndo unaanza kusoma vitabu vya uponyaji. Utachukua vitabu vya kina T.L. Osborn, Healing the Sick. Utatafuta vitabu labda vya Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi ukamtenganisha karama na Roho Mtakatifu. Kina Benny Hinn wameandika vitabu kama Good Morning, Authority of the Believer ya Hagin. Tafuta vitabu hivyo ambavyo vinainua imani yako. Unaanza kusoma, unaanza kusikiliza watumishi wa Mungu, soma neno la Mungu, unaanza kumfuatilia Yesu alikuwa anaponyaje wagonjwa. Umenielewa eh? Unaanza kujifunza kuhusu imani. Hivyo vitu ndo vimeambatanishwa na hii huduma na hii karama ya uponyaji. Kwa sababu the more unakuwa na maarifa zaidi ya kuhusu hiyo karama, ndivyo karama inafanya kazi zaidi. Umenielewa eh? Yes. Tumeelewana eh? So hizi ni dalili tano ambazo zinaonyesha kwamba una karama ya uponyaji. Hallelujah.